Second hand. Haki ya Mungu wa Tanzania, kama Tanzania bidi una roho ngumu sana, uelewa ni zero kabisa. Sasa ningekuwa na tamaa tu ya hela, nikwambia hebu niletee hela nikatengeneza, si ndio? Kwa hiyo usikurupuke, hata unapokwenda hospitali unafanya kitu chochote, jaribu kukichunguza kwa kina sana, ili uweze kujua ukweli wake ukoje. So ningekuwa sijiamini nikwambia, lakini nimekwambia njoo tupime mbele yangu. Haya, umepima wewe, mimi nimeshika chochote? Mimi nashika simu yangu na rekodi ulichopima. Tuna dakika 3 hapo, tusubiri mpaka dakika 5 afu tutaongeza zingine 5. Hapa kinachotakiwa ni kuisafisha tu damu yako, kwa sababu Mungu kishajalia mstari wa kwanza uonekane, kuendelea tu kuisafisha, alafu jiziwie kipindi ambacho unasafisha. Ndio ushauri wangu, tumia dawa mara moja, jiziwie kwa muda wa miezi 3. Au ndoa lini mwenzetu? Kama ndoa karibu, hiyo ndio shida nyingine sasa. Lakini kama ndoa itachukua muda kidogo, ndoa lini? Lakini si hajatoa hata mahari au kishaleta hela?
Bado.
Na sema bado, unajua akitoa anaweza akachukua muda kidogo, au atatoa na hapo hapo anataka mke wake. Nafikiri miezi 3 inaweza ikafika, sio?
Mm.
Lakini hichi kipindi umeshamaliza hivi, please usikutane na mtu. Sawa? Kwa sababu hizi maana mimi nitakuwa na hakiki kwa muda wa miezi 3. So kuna wakati damu ina nyinyi mnaita period, kuna wakati inakuwa kwenye kipindi fulani inakuwa hivi, kipindi fulani inakuwa hivi. Sasa miezi 3 tuna hakiki. Je, tatizo lipo vipi? Hello. Salamu, nivumilie kidogo dadangu, kama dakika 10 hivi. Basi hamna neno, hamna neno. Oh, pole. Haya. Basi hamna neno, tuombe Mungu. Mimi nitakuwa na mashaka na kitu kingine, lakini sio HIV. HIV kama ni vipimo viko sahihi,